Katika Awailu Talab, Al-Hafidh bin Hajari rahimahullahu ta'ala anajielezea yeye mwenyewe. Maelezo haya ameyataja Al-Imam Al-Khattabi, huyu mwenye Mutammim Ajurumia. Al-Imam Al-Khattabi kwenye kitabu chake Mawahibul Jalil Sharh Mukhtasari Khalil, alipokuwa akielezea maji ya Zamzam akanukuu maelezo ya Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala. Al-Hafidh anasema hivi, baada ya maelezo kuzungumzia masala ya hadithi ya Mtume kuhusiana na maji ya Zamzam, Al-Hafidh akasema hivi: wala yuhsa kam sharibahu min al-a'imma liumurin naluha, wala haidhibitiwi, kwa maana idadi ni kubwa sana. Wala yuhsa, wala haidhibitiwi, kam sharibahu min al-a'imma, ni wangapi katika wanaochuoni waliokunywa maji ya Zamzam, liumurin, kwa ajili ya mambo, naluha, waliyapata mambo hayo. Waqad dhakara lana, na kwa hakika ametuelezea sisi Al-Hafidh al-Iraqi, Al-Hafidh al-Iraqi ambaye ni shekhe wake Al-Hafidh bin Hajar, anasema waqad dhakara lana Al-Hafidh al-Iraqi, ametuelezea sisi Al-Hafidh al-Iraqi annahu sharibahu li shay'in fahasala lahu, kwamba yeye alikunywa maji ya Zamzam kwa ajili ya kitu fulani akakipata. Kisha akasema hivi, wa ana sharibtuhu marratan, na mimi nilikunywa maji hayo mara fulani, wa ana fi bidayati talabi alhadith, mahallu shahid. Al-Hafidh anasema wa ana sharibtuhu, na mimi nilikunywa hayo maji marratan, wa ana fi bidayati talabi alhadith, na mimi nikiwa katika hatua za mwanzo za kutafuta elimu ya hadithi. Wasaltu Allah, na nikamuomba Allah an yarzuqani halata adh-dhahabi fi hifdhi alhadith, aniruzuku mimi hali ya Imam adh-Dhahabi katika upande wa kuhifadhi hadithi. Al-Hafidh bin Hajari katika hatua za mwanzo za kutafuta ilmu ya hadithi alikunywa maji ya Zamzam, akamwomba Allah amruzuku uwezo wa kuhifadhi hadithi za Mtume kama uwezo aliokuwa nao Al-Hafidh Adh-Dhahabi. Wa ana sharibtuhu marratan wa ana fi bidayati talab al-hadith wa sa'altu Allah an yarzuqani halata adh-Dhahabi fi hifdh al-hadith, nikamwomba Allah aniruzuku mimi hali ya Al-Hafidh Adh-Dhahabi kwenye kuhifadhi hadithi. Kisha akasema thumma hajajtu ba'da 20 sana, kisha nikahiji mimi baada ya miaka 20. Yani tokea alipokunywa yale maji ya Zamzam akamwomba Allah amjalie quwwatul hifdh kama vile quwwa aliyokuwa nayo Al-Hafidh Adh-Dhahabi, akahiji baada ya miaka 20. Wa ana ajidu min nafsi, na mimi ninakuta katika nafsi yangu, ninapata katika nafsi yangu talaba al-mazid ala tilka ar-rutba, kutafuta ziada juu ya ile daraja aliyokuwa nayo Al-Hafidh Adh-Dhahabi. Kwa maana baada ya miaka 20 kupita alikuja kugundua ya kwamba kuna wanaochuoni wakubwa walikuwa wana uwezo wa kuhifadhi zaidi ya Al-Hafidh Adh-Dhahabi. Akanywa tena maji ya Zamzam na akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amjalie awe na hifdhi zaidi ya Imamu Dhahabi. Akasema fasaltu martabatan a'la minha, nikaomba vile vile kwa Allah anijalie martaba iliyokuwa juu zaidi kuliko martaba hiyo. Fa arju Allah an anala dhalik, natarajia kwa Allah kupata jambo hilo. Hatuzungumzii fadhila ya maji ya Zamzam, tunazungumzia kujitathmini na kujielewa. Ina maana ya kwamba Al-Hafidh Ibn Hajar akiwa katika hatua za mwanzo kabisa za kutafuta ilmu ya hadithi alikuwa anajua ninasoma kwa ajili gani, ninataka niwe nani, na mimi hivi sasa ni nani. Ina maana alielewa uwezo wa nafsi yake, akasoma historia za wanaochuoni, akamwona Imamu Dhahabi ni mtu ambaye anaweza kawa ni kigizo chake, akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ana akili kama vile ya Imamu Dhahabi.